Mbona mimi nimewahi leo? Mimi sijachelewa.
Nadhani hii ni short movie ya dakika 5 na sekunde 27. Tukiita music video kawaida tutakuwa tunaikosea heshima. Kuna vitu hata ukijifanya kujikausha usiongee, basi unaweza kushangaa hata miti pamoja na mawe yakapiga kelele na yakaongea kwamba hii video ni video na nusu, na kiukweli ni zaidi ya music video. Hii ni short movie kabisa. Diamond Platnumz leo hii ameachia video ya ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Yatapita. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza, I mean mwezi Januari mwaka 2023. Wasanii wengine akiwemo na yeye mwenyewe Diamond Platnumz wasipotoa video kali zaidi na zenye story nzuri zaidi kushinda hii, basi hii pengine inaweza kuwa video bora ya mwaka, akiwemo na yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Ni video ambayo naweza kusema Diamond Platnumz ameenda mbali zaidi, amekamia kiukweli. Huyu mwamba kwenye upande wa video, as you know, waga hanaga kabisa masiara. Alishawahi kufanya hivi kwenye video kama ya Je Utanipenda, uhalisia ukawa kama wote, akashutia video yake ile ilishutiwa sehemu mbili tofauti, South Africa pamoja na hapa Tanzania, na ikawa gumzo sana. This time around ameamua kufanya video inayoonyesha uhalisia, lakini pia story ya video ni nzuri kweli kweli. Nimependa sana kila kitu. Yatapita ni wimbo fulani hivi ni inspiration song, inawahamasisha vijana kutafuta, lakini pia inawafundisha wale wenza wao wajifunze kuwa na subra pale ambapo mtu au mwenza wako anapokuwa hana. Akikwambia hana na unaona kabisa sio tajiri, anatafuta, anapambana, basi mvumilie, ipo siku mnaweza mkatoboa na maisha mengine yakaendelea. Kiukweli video hii tangu imetoka naitazama up to now na sichoki kuitazama, kila nikitazama naiona kama mpya tu. Ni video fulani ambayo ukiitazama kama una moyo mdogo unaweza kujikuta unamwaga machozi, so it's better kaa kabisa na beseni hapo karibu au chombo chochote hapo karibu, ili utakapokuwa unaitazama basi machozi yale yatakapokuwa yanamwagika yaingie kwenye chombo, usije ukapata shida ya kudeki. Director wa video hii ni Director Ivan, amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Pongezi sana kwako Director Ivan. Ni video ambayo unaweza ukasema amefanya pengine kipindi hicho, kwa sisi wa Henga kipindi hicho tunaweza kusema pengine amefanya Godfather, au pengine amefanya madirector wakubwa kutoka South Africa au Nigeria na sehemu nyingine kadha wa kadha. So Director Ivan amefanya kazi kubwa sana humu ndani. Mwanzo kabisa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika kiwanda, ameenda kufanya kazi. So ukafika muda wa malipo. Huyu jamaa sijui ni raia wa wapi, anaonekana kama sijui ni Muhindi, sijui Mthailand, sijui Mchina. Ya, ni Mchina by the way, ukimtazama vizuri kwa makini anaonekana kama Mchina. So akawa anagawa fedha, ukafika muda wa kugawa fedha, wale wengine wakawa wamepewa fedha. Diamond Platnumz sijui alichelewa sijui nini, hela yake akatupiwa huku anatikiswa, alafu hela yake ikatupwa chini. Diamond akasema mbona sijachelewa jamani. Muda huo anafanyiwa vitendo hivyo, mpenzi wake yupo anamtazama. Kama unavyoona mpenzi wake yupo anamtazama. Diamond Platnumz akaiokota ile 10,000, kuta hapo amefanya kazi masaa 24, alafu unalipwa 10,000, alafu muda huo una pisi ya kwenda. Just assume, Iangalie hii pisi ni pisi ya kwenda. Yaani mpenzi wake ni pisi ya kwenda. Mguu mguu, paja paja, umbo umbo, shepu shepu, sura sura. Diamond Platnumz akaenda huku anacheka, mpenzi wake akajisikia vibaya, mpenzi wake lakini hajali, anajua mwanaume wake anapambana, akamkumbatia, anamtia moyo. Ndio kitu ambacho nadhani wapenzi wote ambao mna wanaume ambao hawajafanikiwa bado, inabidi muige mfano huu. Wewe ndio inabidi uwe chanzo au chachu ya mwanaume wako kufanikiwa. Wametoka kazini wakaenda kusubiria daladala. Hii daladala ukitazama, so ni hapa hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Video imeshutiwa hapa hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Diamond Platnumz katika kugombania daladala, unajua daladala za Dar ni kugombania, akajikuta ameingia, amemwacha mpenzi wake, mpenzi wake yuko nje, ikabidi ashuke tu, hana namna. Nadhani amepata shida sana kushuti video. Hasira za kutafuta maisha zikamjia, Muda huo amekaa hapo, wanasubiria daladala nyingine na mpenzi wake. Mpenzi wake anamtazama mdada mwingine, ametoa simu ya macho matatu, anampigia mpenzi wake, niko hapa kwenye kituo cha daladala, njoo nipitie. Yule mpenzi wake anapita, amefanikiwa by the way ni Don Fumbwe, anapita na Haria akamwingiza yule mwanamke mwingine. So mwanaume obviously lazima ajisikie vibaya, lakini huyo mwanamke wake na Diamond Platnumz ajali, anaamini katika kile ambacho mwanaume wake anakifanya, anaamini anapambana. Pale Diamond Platnumz ndo anamwambia nitakununulia vyote, hizo pochi sijui na nini, kila kitu nitakununulia pale ambapo maisha yatakuwa rafiki pia kwa upande wangu, au riziki pia ikiangukia upande wangu. Sasa wadada wengine ndo wanateswaga na hiki kitu, hawawezagi kabisa kuvumilia. Akiona hivyo mwanamke mwenzake anaingizwa kwenye gari, anatamani pia na mpenzi wake awe na gari, so atamwache huyo mwanaume wake aende kwa mwanaume mwingine. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kabla alifanyiwa na Sara. So kwenye video nahisi ameifanya kwa uhalisia na kwa uchungu, akikumbuka yale maumivu ambayo Sara aliwahi kumpatia. Sara jamani ni mwanamke wake Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa hajafanikiwa kimuziki, aliwahi kumwacha kisa dhiki. Sehemu nyingine anaonekana aliacha ile kazi ya viwandani akaamua kuingia ziwani kuvua samaki, na hapa anaonekana akivua samaki, lakini sio samaki tu. Muda huo alikuwa anajishughulisha na shughuli nyingine kama zile kuranda mbao, lakini pia kubeba mizigo. Riziki yake by the way ni papatu papatu. Angalia anarudi nyumbani, nyumba kama unavyoiona haijapigwa lipo, haijapakwa rangi. Amemletea kidogo mwanamke wake, lakini mwanamke anapokea kwa moyo wote, na Diamond Platnumz anamsii usije ukakidharau kile kidogo ambacho nakuletea, kipokee kwa moyo wote ili kinipe nguvu kutafuta vitu vingine vikubwa zaidi. Amemletea kijigauni, mrembo wake anajipima kijigauni na kimemkaa kweli kweli. Unapompelekea mpenzi wako zawadi by the way, alafu aka appreciate hata kama ni kidogo, inakupa nguvu ya kutafuta zaidi na kumletea vitu vikubwa zaidi. So mpenzi wake huyo amejipima kigauni, kijigauni kimekaa. Diamond Platnumz anamsifu, mashallah, mpenzi wangu umenoga, umetokelezea. Kuna muda sasa hapa palinichekesha kiukweli. Muda wa kulala umefika. Diamond Platnumz akawa ni kama anaota hivi kwamba umeshafanikiwa tayari, wana pop champagne. Sasa muda ule wana pop champagne, yale majimaji ya zino champagne ukipop design fulani kama inamwagika hivi, alafu majimaji kidogo lazima yadondoke, sio? Sasa Diamond Platnumz muda huo amelala, akawa anahisi anadondokewa na maji, ila kwenye ndoto anaota kama ana pop champagne, kumbe ni mvua inanyesha, alafu nyumba ya bati, I mean nyumba anayokaa bati linavuja, so maji yakawa yanamdondokea. Hey, ikabidi amke kabla hajajikojolea. So ilikuwa ni ndoto tu ile. Kuamka anaweka mguu chini, nyumba yote imejaa maji, vyombo vyote vinaelea. Jamani, ukisikia kuhangaika na maisha ndo huku sasa. Lakini mwanamke still hajachoka na wala hamchoki Diamond. Kiukweli wanawake wa aina hii sijui kama bado wapo, vyura humo humo, lakini still Diamond Platnumz anamsihi mwanamke wake avumilie, hayo yote yatapita na kila kitu kitakaa sawa. Kuna mahali wamekaa juu ya bati pale, ndo sehemu ambayo alikuwa anaogopa kupanda. Nilipostia ile video hapa, namwambia tazama nyota na baramwezi zinatutazama sisi. Hapo walikuwa sehemu fulani hivi kama beach, nadhani hapa ni Coco Beach kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam watakuwa wanapafahamu vizuri. In short ni video ambayo imejaa vitu vingi sana, kuanzia story ya video, lakini pia script imechorwa vizuri. Kuna muda Diamond Platnumz akawa anawaza, aliona by the way kuna gari linashusha fedha na maaskari walikuwepo, linashusha maburungutu ya fedha, akawa anawaza vipi akienda pale akaziiba zile. Lakini katika kuwaza akaona kama nikiziiba nitapigwa risasi alafu nitakufa. Sasa kuona Ivan alichokifanya kwenye video. So ni video amebeba vitu vingi sana. That's why ukitazama uwezi ukachoka. Kwamba nikienda kuiba, nikikimbia lazima nitapigwa bunduki. I mean nitapigwa risasi nitakufa. Akaona airishe. Kamwambia tu mpenzi wake aendelee kuwa mvumilivu na yote yatapita na maisha mengine yataendelea. Kuna mahali walienda wakacheza ile michezo ya unapewa kiring, ukirusha katika soda unachukua soda, hapo ushatoa hela tayari. Yeye kwenye kucheza hela zote zikapigwa. Lakini mpenzi wake ajali.
Anaendelea kumencourage, ili mwanaume wake asichoke kutafuta. Wakabakiza jero ya mwisho. Ile jero wakaenda kununua samaki mmoja. Kufika nyumbani wanapika samaki, wameshapika samaki, wamesonga ugali, ile wanaomba, sijui walikuwa wanaomba, sijui walikuwa wanafanya nini, paka akapita na samaki. Kwa hiyo hakuna kula tena. Yaani majanga juu ya majanga. In short, video kiukweli ina inspire sana, lakini sijaona akionyesha kwamba yameshapita na wameshafanikiwa tayari. Ila ukijaribu kutazama wimbo inamaanisha yatapita, anaweza yakapita hata baada ya mwaka, baada ya miezi 6 hivyo. Kwa hiyo tusubirie yapite, na huenda next time atatuonyesha tayari ameshapita, sasa amefanikiwa, yeye pamoja na mpenzi wake huyo wanakula raha. Ni video ambayo kiukweli kuanzia story inavutia sana, script, lakini pia uhalisia wa characters, I mean Diamond Platnumz na characters wote ambao wamehusika humo ndani wamevaa uhalisia na kuzidi kuifanya video hii ifane. Kwa hiyo pongezi sana kwa director Ivan Mchola, I mean mwandika story, lakini pia aliyetengeneza script, lakini pia mtu ambaye ametafuta location. Location ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mmefanya kazi kubwa sana na tufanya tupate video ambayo nadhani wasanii wengine wasipokaa sawa, including Diamond Platnumz mwenyewe, kutoa video kali zaidi ya hii. Hii inaweza kuwa video bora ya mwaka huu 2023. Hutojuta. Kama bado hujaitazama, nenda kaitazame, alafu uje hapo niambie mzigo unauonaje. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.